Tunaendelea tukisema bado tunaendelea kuongelea mambo ya sukari sana. Kama sisi watu ambao wanatoka Western, kama sisi watu wanatoka Nyanza, na viongozi wanatoka Nyanza na viongozi natoka Western, ni stupid sana kiongozi, ni wajinga sana hao viongozi. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa upigani juu ya economy ambao unatoka area zenyu, agriculture ambao unatoka area zenyu. Na bado naendelea kusema Kenya hapa kila kitu ni tribe, biashara ni tribe, leadership ni tribe, kila kitu ni tribe. Why I say this? Kwa sababu gani? Hizi kampuni ya sukari, zote inatokea area moja, area mbili, na zote inatoka area mbili zimekufa. Na tuko na kampuni kama ngapi Kenya? Wacha nikuhesabie. Tuko na Muhoroni 1, tuko na Mumias 2, tuko na Chemelil 3, tuko na Nzoia 4, tuko na Sony 5, tuko na Miwa 7, tuko na Rasmi 8. Hizi kampuni zote nane zimekufa. Alafu mwingine hapa anakuja anasema anapigana na corruption ya miwa. Wapi? Na cartel ambao wanaleta sukari kutoka nje hapa ni Wasomalia, wamejaa hapa kuleta sukari kutoka nje. Na Wakikuyu wakuleta sukari fake, sukari duplicate, sukari namba 10 kutoka nchi za nje. Kwanza kunataka kupigana macartel ambao wanaharibu uchumi ya sukari. Kwanza block sukari zote ya kutoka nje. Bila uliblock maziwa kutoka nje, bila block coffee kutoka nje, bila block tea kutoka nje, bila block maua kutoka nje, block pia hao pia wasilete sukari hapa, kwa sababu sukari itoki area zenyu, ndio maana unakubali sukari iletwe kutoka nchi zingine, kwa sababu sukari itoki Rift Valley, ndio maana unakubali sukari itoke nchi zingine iletwe hapa, kwa sababu sukari itoki Central Province, ndio maana unakubali watu wanatoa sukari Mexico, watu wanatoka sukari Brazil, watu wanatoa sukari South Africa, watu wanatoa sukari Philippines, watu wanatoa sukari Mexico. Hiyo area zote sukari inakuja paka hapa, na tuko na factory kama nane, tisa ambayo ifanyi kazi. Kama government si stupid, basi government ni kumbafu. Kama government si kumbafu, basi government ni wajinga. Haya, tuende. Hii inaitwa South Nyanza Sugar Company ambao unajulikana kama Sony Sugar. Sony Sugar ni kitu imeanza 1979. 1979 mpaka sasa ni mwaka ngapi? Almost 40, 45 years to 50 years. Sawa. Hii kampuni ina run kwa under community care, community rules, community management. Hii kampuni ni kampuni ya serikali na imeanguka. Wale ambao wanaendesha hii kampuni ni wananchi ambao wanaishi hapo na ma private donors au private businessmen ndio wanaendesha hii kampuni. Serikali iliangusha hii kampuni, serikali iliangusha hii Sony Sugar. Sasa hii inaendeshwa na wananchi ambao wanatoka area hiyo, kwa sababu Sony Sugar inatoka Nyanza. Sony Sugar ipatikane Rift Valley. Sony Sugar ipatikane Central Province. Ndio maana serikali hawezi weka pesa iendelee mbele. Anaona akiweka pesa iendelee mbele, watu wa huko watapata pesa, watu wa huko wataendelea, watu wa huko watakuwa wadosi. Na hawataki hivyo, wanataka watu wa huko wakuwe maskini, wanataka watu wa huko wakuwe ni watu wa kuombaomba, wakuwe watu wa kuandamana mana, wakuwe ni watu wa kukaa hawana pesa. Kwa sababu ukiangalia factory zao ambao wanafanya kazi Rift Valley, factory zao ambao wanafanya kazi Central, hakuna tea yoyote inatoka nchi za nje, hakuna milk natoka nchi zozote, hakuna maua natoka nchi zozote, hakuna coffee natoka nchi zozote. Kwa sababu gani? Hizo kampuni ni zina kampuni za Kikuyu zinafanya kazi Mount Kenya au zinafanya kazi Central, hata the same same na Rift Valley. Hizi ndio vitu ambao viongozi wa Nyanza wanafaa waongee. Si viongozi wa Nyanza wanaongea juu ya Raila Amolo Odinga. Kwani Raila Amolo Odinga unamsaidia nini? Anataka kuzaa, yeye ni mwanamke, unamsaidia. Vitu ambao viongozi wa Nyanza au viongozi wa Western wanafaa waongee ni mambo ya sukari ambao unatoka area zenyu, ambao mambo ya miwa ambao unatoka area zenu. Na mtu ambao unaliwa miwa, nchi ambao unatoa sukari, si sukari peke yake inatolewa. Sukari unatoa na kuna liquid pia inatokanga hapo, ambao hiyo liquid iko na pesa nyingi hata kuliko sukari.
Na unajua dunia mzima hakuna kitu unaweza tumia bila sukari. Biskuti unatumia sukari, chai unatumia sukari, cake unatumia sukari, pombe unatumia sukari, soda unatumia sukari. Sema kitu yoyote ambao utatengeneza ambao iko na utamu, lazima utumie sukari. Sukari ni kila kitu.